Rai hiyo imetolewa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Dr. Festo Dugange wakati akitembelea na kukagua mabanda ya wakulima, wafugaji na wavuvi katika maonyesho ya wakulima Nane Nane kitaifa yanayofanyika katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya.
Shughuli zetu hizi 184 zinatofautiana kwa shughuli za kiuchumi. Zipo ambazo zina kilimo zaidi cha aina fulani, kuna kilimo cha mazao ya matunda zaidi, kuna kilimo cha nafaka zaidi, kuna ufugaji zaidi. Kwa lazima ile miongozo iendane na hali halisi ya maeneo badala ya kuwa na miongozo ya jumla jumla kama nchi nzima ambayo haisuiti maeneo specific.
Aidha, katika hatua nyingine, Dr. Festo Dugange ameziagiza mamlaka za hali ya hewa nchini TMA kuwa na utaratibu wa kutoa taarifa kwa viongozi wa ngazi mbalimbali kama vile maafisa tarafa na wakuu wa wilaya juu ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi.
Nafikiri ni muhimu sana kuintegrate taarifa zetu na mamlaka husika za maeneo husika kwenda sasa kuintervene kwenye utendaji, sababu wananchi wetu wapo wanaosikia, wapo ambao hawasikii. Lakini mamlaka za serikali, kwa mfano serikali za mitaa, sio ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa ma DC wako pale, maafisa tarafa wako, watu wa usalama, lazima sisi tuwafikishie taarifa zile ambazo tunafikiri sio mnapeleka kwa maandishi au la kwa kutangaza kwa maeneo ambayo ni hatarishi zaidi.
Mamlaka za hali ya hewa nchini TMA pamoja na mamlaka za serikali mtandaoni ni miongoni mwa taasisi za umma zilizoshiriki maonyesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi, ambapo maafisa wake wametumia fursa hiyo kutoa elimu juu ya umuhimu wa taasisi hizo katika maonyesho ya wakulima.
Mamlaka ya hali ya hewa inawajali sana wakulima na masikio yako wazi kusikiliza, ndio maamuzi wa kilimo chao, wapande mbegu gani, namna waende wa shughuli zao ziendeje, tuende kupalilia, tusiende leo hii, leo tupande mbegu na kukomaa kwa muda wa miezi mingapi. Yote hayo yatarajia tegemea taarifa za hali ya hewa, na hasa magonjwa mengi ya mimea yote yanategemea hali ya hewa, hata wadudu waharibifu wanategemea hali ya hewa. Kwa hiyo ni muhimu sana, hata matumizi ya mbolea na viuatilifu ni muhimu sana kuwa na taarifa za hali ya hewa ili kuepuka hasara.
Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ambayo imepewa dhamana ya kusimamia matumizi ya TEHAMA katika taasisi za umma ili kuhakikisha TEHAMA inatumika vizuri na kwa usalama katika utendaji kazi wa taasisi za umma. Lakini pia kuhakikisha TEHAMA inatumika katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Lengo likiwa ni kuhakikisha mwananchi anaweza kupata huduma za serikali kidijitali.
Kwa kikubwa sana ambacho tunakiangazia hapa ni kuweka uwazi, mkulima anakuwa ana uhakika mzigo uliohifadhiwa ghalani ni kiwango kadhaa na ni kilogramu kadhaa. Kama wale watunza ghala kwa uzembe au sababu nyingine watapelekea ule mzigo aidha kuharibika au kuibiwa, mkulima hapaswi kuhusika na matatizo hayo kwa sababu yeye tayari ana kumbukumbu zake, na uzuri ni kwamba kumbukumbu hizi zipo katika mfumo, haziwezi kufutwa. Kwa hiyo hiyo inaongeza uaminifu au inaongeza mkulima kuwa na hali ya kujiamini na kuwa na uhakika wa malipo ya mzigo aliyokabidhi katika ghala.
Kenneth Ngeresi, EATV, Mbeya.